Taifa linapokumbana na visa vya utekaji nyara na mauaji haswa ya vijana na wanaume wenye umri mdogo, ajuza wanaoishi katika eneo la bunge la Butula wameanza kuishi kwa hofu. Hii ni baada ya wao kuanza kuvamiwa na kubakwa na wavulana wenye umri mdogo. Kulingana na ripoti ya mwanahabari wetu Jeremy Omondi, washukiwa wengi ni watoto wa karibu wa jamaa na ajuza hao.
Jua linapozama, hofu huanza kuwaingia ajuza wengi hapa Butula, kwani wengi wao wamekuwa mawindo rahisi ya vijana barubaru wakiwabaka, kuwaumiza na hata kuua baadhi yao. Naelekea kijijini Sukura, wadi ya Lugulu, ambapo mwezi mmoja uliopita ajuza wa miaka 96 alibakwa na kisha akanyongwa na akafariki. Mtazamaji, katika chumba hiki ndipo madhila yaliyomkumba Dolphin Imbai tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu yalipotendeka, na hapa ndipo alipatikana ameaga dunia baada ya kutendewa kitendo hicho cha unyama. Kaburi ambalo Dolphin amezikwa bado lingali bichi, hii ikitoa tu taswira ama yale machungu ambayo familia hii bado inapitia kutokana na kifo cha mama huyu aliyekuwa na miaka 96, unyama huo ukimtendekea. Inaaminika wahusika walikuwa jamaa wa karibu wa ajuza huyo.
Nilikuwa na torch kupiga ndani, nikaona mama amenyongwa mbaya, amenyongwa hata hii uso amefungwa, vitu ingine imewekwa kwa mdomo huko chini, anakaa yani alikuwa anakaa hali mbaya, ni uchungu kabisa.
Mwili ulipofanyiwa postmortem ikapatikana kwamba mama alirepiwa, mama alinyongwa akavunjwa iko, na hiyo kufungwa pia hakuweza kupumua.
Katika kijiji jirani cha Ilara, kaburi hili ni la ajuza wa zaidi ya miaka 80 aliyebakwa na kufariki zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Mita chache kutoka hapa, ajuza mwingine tuliyebana sura na jina lake alipitia madhila sawia na zaidi ya hayo akalawitiwa. Haya sasa ndio maisha wanayopitia maajuza wengi hapa Butula na maeneo mengine ya kaunti ya Busia. Ajuza huyu nitamuita Adhiambo, si jina lake halisi. Ananieleza namna uhayawani huo ulivyotekelezwa kwake.
Yetsa saa 11 ifula ikwa, ndamanya mbu yetsa khwikama.
Alikuja saa 11 mvua ikinyesha. Nilidhani anakuja kujikinga.
Mulyango kwa lwanyi, musalusi yali amulyango yikhalao,
Nikamsalimu. Nilikuwa napika cabbage. Punde nikamwona anavua nguo zake zote na kuniambia ananitaka.
niyetsa nakhola ari muno, alinga lijiko, nakhuye lijiko mbonyanga liani,
Akanishika na kunipiga chini sakafuni. Akachukua miguu yangu na kuiweka kando kando. Akanilalia nikashindwa kupumua. Nilikuwa nahisi uchungu.
nende tsimbafu ikhaire khuyera, angonerekho zaidi.
Kilichomwokoa Adhiambo ni shilingi 2000 alizokuwa nazo nyumbani kwake ambazo alimuonyesha aliyekuwa akimtendea unyama huo, ndipo akamwacha. Na Bwire pia, ambalo si jina lake halisi, kutoka eneo bunge la Funyula, naye pia anaeleza alivyobakwa mara tatu na mjukuu wake.
Embeli yene sindamanya, yokhuvili sindamanya,
Ya kwanza sikujua, ya pili pia sikujua.
Yokhudatu niyo yakera omwana oyo yecha yerukha yacha yalanga omwana undi, becha naye vamunyola mwene nomwene, khandi vamukoniakho yerukha khandi mwichukhulu wange wo musiani wange.
Sasa ya tatu kulikuwa na mtoto kwa nyumba, akakimbia kwenda kuita mwenzake, wakampata akatoroka, wakamkimbiza. Ni mjukuu wangu, si mtu mwingine.
Hawa ni baadhi tu ya ajuza wengi wanaobakwa na vijana wadogo ambao wanasemekana kuwa waraibu wa mihadarati, visa hivi vikisikitisha jamii hapa na hata vingine kutoripotiwa.
Wanatumia madawa za kulevya. Naongea juu ya bangi na madawa zingine za kulevya. Hivi unapata ya kwamba wameshindwa kutongoza wasichana, wameshindwa kutongoza wanawake, na wanachukulia wale wa mama wakongwe kuwa easy target, eh?
Kuna wengine ambao labda katika maisha imekuwa vigumu vile wataweza kutafuta tuseme wasichana ama wanawake wa rika yao. Labda wengine hawana ile tunaita confidence kutafuta wasichana ambao wataweza kuwa nao katika maisha.
Ni visa ambavyo vimeibua maswali mengi kuhusu maadili ya kijamii, Father Robert na Mary wakisema ajuza wengi wametelekezwa na jamii hii ikiwatia hatarini.
Zamani ungepata kama mama ni mkongwe halali peke yake, utapata analala na wajukuu, analala na Watoto wa wasichana wake wamekuja kuishi pale, lakini unapata siku hizi mtu ameenda na watoto wake mjini.
Na pia hawa wazee tumewaambia waongee iwapo kuna hatari yoyote wameona waweze kutuambia, ili hata tuweze kuweka wanajumuiya ikifika jioni waweze kwenda kule kulala na yule mama kwenye hiyo nyumba kwa kutoa ulinzi.
Wakati nikiandaa makala haya, nadokezwa na idara ya polisi hapa Butula kuhusu kisa sawia kutokea katika eneo la Makwara, ambapo jamaa alifumaniwa akimbaka nyanyake akapigwa na akafa. Kwa sasa baadhi ya waliokamatwa kutokana na visa hivi wana kesi mahakamani Busia, asasi za usalama zikitakwa kukaza kamba. Nikiwa eneo bunge la Butula katika kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.